Kwa jina naitwa Charles Tumaini, ni wakili kijana na ni founder na managing partner wa Common Law Chambers. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya mawakili vijana, naita Junior Lawyers Committee, na kimsingi ni kamati ambayo imekuwa na majukumu mengi, hasa kuhakikisha kwamba tunatambua matatizo ya vijana, challenges wanazoziface kwenye profession na field wakati wa kufanya kazi zao na kujitahidi kukua katika tasnia. Tunajitahidi kuhakikisha kwamba tumefahamu ni changamoto gani zinawakuta ili tujue sasa ni namna gani ya kuzitatua. Changamoto ni nyingi, kwa hiyo tumekuwa tukijitahidi sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu sisi ni vijana, tunaambiana wenyewe kwa wenyewe, na kama kamati basi tunakusanya maoni ya vijana, tunakutana na vijana kupitia forum tofauti tofauti, michezo, wakati mwingine tunakutana kwenye seminars ama kwenye mikutano yetu ya kiprofession. Basi tunakuwa tunajua changamoto zetu na tunaweza kuzidirect sehemu sahihi kwa ajili ya kuzitatua. Ni kamati ambayo ni inadili na ni kamati iko chini ya TLS, Tanganyika Law Society, na kwa maana hiyo ni kwamba inadili na watu wote ambao ni mawakili vijana wa nchi nzima. Kwa hiyo kwa matawi yote ambayo yanapatikana chini ya Tanganyika Law Society, basi tunaamini kwamba kuna vijana kila region. Kwa hiyo tunajitahidi kuwaunganisha wote kwa pamoja na inawasimamia wote kwa pamoja. Kwa hiyo tumekuwa tukidiscuss vitu vingi sana, hasa vinavyomsababisha kijana mwanasheria au wakili kijana kumove kwenda kwenye ndoto zake zile ambazo anazitaka. Mara nyingi vijana wanaogopa, wana ndoto lakini wanaogopa kuzifuata ndoto zao. Kwa hiyo discussion kama zile zinafanya watu kwanza sisi kwa sisi tunapeana encouragement, halafu pale inapobidi sasa tunapeana challenges, channels, labda tuwafuate labda wakubwa ambao ni senior lawyers, wanatushauri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tuna deal na vijana kama kamati. Kimsingi uvunjifu wa maadili kwa mawakili vijana umekuwa ukitokana na mawakili kufikiri kwamba wanaweza kukua rapidly. Wanafikiri kwamba ukishapata tu uwakili basi unaweza ukakua tu haraka sana. Na hii imejengeka tangu mtu anapoanza kusoma degree yake ya kwanza, anaamini kwamba atakapokuwa tu ameapishwa basi pesa zitaanza kuflow tu, wateja wapo na atazidi kupata, atapata hela nyingi. Sasa anapofikia ile level kwamba sasa ni wakili, alafu anaona kwamba lile lengo alilokuwa anafikiri kwamba ni la haraka haraka kwa kupata pesa halitimii, basi ndio unakuta mtu anaanza sasa kuingia kwenye fraud, anaingia kwenye transactions ambazo sio sahihi. Mwingine basi anaona sasa nikafungue law firm yangu wakati hana experience yoyote ya kuongoza, kwa sababu mtu kuwa na law firm kwa mfano haimaanishi tu kwamba ukishakuwa wakili unaweza uka own law firm. Kuna mwingine hana kipaji cha kuongoza, hana kipaji cha kuanzisha biashara, kwa sababu biashara pia ni kipaji. Sasa tunajaribu kuwaelezea na kuwashauri vijana kwamba ni vizuri ukaanza mahali, kama unataka kuanza biashara yako basi hebu nenda kakae mahali labda kwa wakili ambaye ana law firm ambayo kidogo ime advance at least kwa miaka miwili. Usijali sana hela, ujali kwanza kuhusu kupata experience ya kuongoza na kuendesha biashara yako peke yako. Kwa hiyo pale ndipo tunapojitahidi sana kuelewesha vijana kwamba this doesn't come overnight. Ni kitu ambacho ni gradual process, unatakiwa uitengeneze taratibu. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba vijana wanaelewa hicho, kuondoa ile dhana kwamba nikishakuwa wakili tu haraka sana mimi nitaanza kupata tu pesa. Kitu ambacho sio kweli, ni dhana ambayo sio nzuri, na hata jamii nzima kuachia mawakili wanafikiri hivyo kwamba kwa sababu ukivaa unavaa tu vizuri, nguo nzuri, umevaa suti yako nzuri, basi unaonekana smart, basi unaonekana basi una pesa. Lakini vijana wanapoface hilo tatizo, wanakuja kugundua ukweli kwamba Haikuwa hivyo haraka kama walivyokuwa wanafikiri. Basi ndo tunawarudisha pamoja, tunatuliza tempa zao, tunajitahidi kwamba warudi pale ambapo hali halisi ilipo, kwamba hali haiko kama walivyokuwa wanafikiri. Kwa hiyo sasa pale ndipo tunapojitahidi sasa kuongea nao na kuwaelewesha. Wengi wanaelewa na wanajitahidi kuomba ushauri, kuomba sometimes kukaa na mawakili wengine. Bahati nzuri mawakili wengi ambao ni seniors, sio wachoyo, wanakaa nao vizuri tu. Baada ya muda mtu anaomba ruhusa, basi naomba nikaanzishe law firm yangu, anaenda kuanzisha law firm yake taratibu na maisha yanaanza kwenda vizuri. Mara nyingi tukiwa tunaongea na mawakili vijana, tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba kwanza tunafungua masikio yao, kuwaonesha njia nyingi tofauti tofauti za kupata pesa, za kupractice. Kimsingi watu wengi wamekariri, hasa vijana wanapoingia kwenye practice wanafikiri maisha kwenye uwakili yapo kwenye kesi tu. Labda kesi za ardhi, kesi za mirathi, kesi ndio zimezoeleka sana, kwa kesi za criminal ndio zimezoeleka. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo mawakili hawajui kwamba ni sehemu yao ya kupractice. Wengi hawajui kwamba anaweza akajikita kwenye kufanya kesi za watoto tu na akafanikiwa. Wengi hawajui kwamba anaweza akajikita kwenye kufanya kesi za trademark tu, sio kesi, I mean kazi za trademark tu, na bado akawa ni area yake nzuri sana ya practice na akapata pesa nzuri sana. Wengi hawajui kwamba anaweza akaamua kujikita kwenye kushauri tu mambo ya mining, mambo ya gas, mambo ya ardhi, mambo ya investment. Watu hawajui, mawakili wengi hawajui. Kwa hiyo tumejitahidi sana kuwaeleza, kufungua hizi njia kwamba wanaweza wakafanya, wanaweza wakadivert kuingia kwenye areas ambazo bado hazijaguswa kabisa. Kuna areas ambazo mawakili hawajazigusa kabisa. Wengi wanakimbilia kwenye kupractice hii ambayo inajulikana ya kwenda mahakamani na kuendesha kesi. Kwa hiyo tumekuwa tukijitahidi kuwaelewesha hivyo ili waondokane na ile dhana kwamba tunanyang'anyana wateja ambao pia inawezekana sio wachache, lakini kwa sababu tu ya ulipaji na nini, basi hali inakuwa ngumu pale ambapo wanakutana kwenye area moja, sehemu moja. Watu ni wengi, kila wakili anaangalia sehemu hiyo hiyo, mnofu ni mmoja, kila mtu anaugombania. Basi kwa hiyo tumejitahidi sana kuwaelewesha kwamba wa divert kuingia kwenye areas tofauti tofauti, areas ambazo hazijaguswa. Na uchumi kwa sasa hivi ulivyokuwa mgumu, ina maana wateja pia wanapata shida nyingi kwenye tax, kwenye mambo ya tax compliances, kwenye mambo ya compliances za BRELA na sehemu nyingine. Kwa hiyo ni vyema tumekuwa tukiwaelewesha kwamba ni vyema watu wakadivert kuingia kwenye hizo areas ambazo hazijaguswa. Kwa hiyo kama mawakili vijana tumekuwa tukifungua hizo njia, tumekuwa tukiwaambia, tukikutana tunaeleweshana kwamba jamani tuingie kwenye hizi areas. Mnaweza mkaona kwamba mawakili ni wengi, kumbe ni wachache sana. Ukiangalia kiukweli wala hatutoshi. Ni wachache sana kuwahudumia Watanzania milioni 55 plus. Wachache mno. Areas ni nyingi, watu wananyanyasika kwenye ndoa, watu wananyanyasika kwa mambo ya watoto, watu wananyanyasika mambo ya trademark, watu hawajasajili, watu wanatumia nembo mtaani huko bila kusajili. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mawakili vijana tumekuwa tukiwaambia kwamba ni lazima tuingie humo, sio tujisqueeze kwenye sehemu moja ambayo tunajiona kama tuko wengi pale. Tujisqueeze, tujiachie, tuingie kwenye issue nyingine ambazo zitatusaidia kupata uchumi mzuri na kuendesha maisha yetu vizuri. Kamati ya vijana wa mawakili tumekuwa tukijitahidi sana. Mimi kama mwenyekiti nimekuwa nikijitahidi sana mimi na kamati yangu kuhakikisha kwamba tunashirikiana na kamati nyingine. Kamati nyingine kama za maadili, kuhakikisha kwamba tunatoa seminars, tuna organize watoe seminars ambazo zinawasaidia vijana wafanye practice yao katika mstari ulionyooka. Mara nyingi vijana wanaweza wakawa wanatenda makosa ambayo hawajui, hawana uelewa kwamba hicho wanachokifanya ni kosa. Kwa hiyo tumekuwa tukijitahidi kuhakikisha kwamba seminars zinafanyika, na sio tu kufanyika, lakini watu wana attend zile seminars. Wana attend zile seminars kuhakikisha kwamba wanapata knowledge ya kile ambacho ni sahihi. Tumekuwa pia tukijitahidi mmoja mmoja kuwaelewesha wengine kwamba jamani, tunapokutana na mawakili vijana wanafanya kitu, basi tuiripoti haraka ili tuweze ku channel hizi changamoto kwenye Kamati inayohusika, kama ni kamati ya maadili, kama ni kamati ya fedha au kamati yoyote ambayo inahusika, basi tunajitahidi kufanya hivyo. Tuna kamati nyingi ambazo pia zinasaidia sana na tukiwa approach mara moja sana wanajitahidi. Kwa mfano tumekuwa tukideal na kamati tofauti tofauti kusaidia kuwatambua labda mawakili vijana ambao ni walemavu ili wasaidiwe, mawakili vijana ambao labda ni wanafanya michezo ili waweze kusaidiwa vifaa vya michezo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumekuwa tukijitahidi sana kulink up kati ya kamati ya vijana na kamati nyingine ili kuhakikisha kwamba vijana wanapata kile ambacho kinastahili, kwa sababu mwisho wa siku ni lazima hawa vijana ndio watasogea, watakuwa wazee, kwa maana kwamba watakuwa seniors na watabidi wawasaidie vijana wa kipindi hicho. Sasa hawa wasipokuwa wameelewa kwamba ni kipi cha kufanya, maana yake tutakuja kuwa na kizazi ambacho hakitakuwa na watu wa kuwafundisha. Kwa hiyo tumekuwa tukijitahidi kwa namna hiyo.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.